Bodi hii imedai kuwa kuna upungufu wa wenyeji hasa vijana wanaotafuta kazi mbalimbali katika maeneo kadhaa ya kaunti hii.
Wakati tunapoketi pale ili kuteua wafanyakazi, huwa kidogo kuna upungufu kidogo, vijana hawajitoi.
Mwakilishi wa bodi hiyo Muta Mutia amesema kuna haja ya vijana kufuatilia matangazo ya kazi, huku akitaja maeneo ambayo kwa muda fulani hayajitokezi katika nafasi za kazi.
Sijui ni ujumbe haufiki vizuri ama ni vipi. Moja ikiwa ni Umingu Kishushe, Marungu na Kasigau, sio kuonewa, kwa sababu kama hujaomba kazi utapewa jamani.
Ujumbe huu umetolewa katika sherehe ya ufunguzi wa zahanati mpya katika eneo la Vigombonyi katika eneo bunge la Wundanyi, huku waziri wa afya akihimiza wenyeji kutumia zahanati hii kwa njia inayofaa.
Ukienda pharmacy kuna madawa yamejaa pale, madawa ya sukari yako hapa, ya presha yako hapo, ya malaria yako hapo. So ile kitu naomba tafadhalini tuweze kutumia zahanati hii iweze kutufaa sisi kama wakazi wa Vigombonyi.
Katika masuala ya kitaifa, Gavana Granton Samboja amesema ataendelea kufanya kazi na serikali kuu ili kuwa na nafasi njema ya kugawiwa keki ya kitaifa.
Mimi nataka tufanye kazi na serikali, kwa sababu tukifanya kazi na serikali ndio mengi tutafaulu, na mimi ninawahakikishia nikiwa hapo mbele tutakula keki hii sawasawa kwa wananchi wa kaunti hii ya Taita Taveta.
Nikiripotia runinga ya K24 kutoka Wundanyi katika kaunti ya Taita Taveta, naitwa Joel Mburia.